Kilimo chake anachokifanya ili alime lazima aje na askari wameshika bunduki. Sidhani kama kuna baraka kwenye jambo kama hilo. Kwa lazima tupate ufumbuzi na suluhu ya kudumu kwenye jambo hili. La pili, yako maelekezo mawili. Elekezo la kwanza la utaratibu unajulikana ni ekari 100. Elekezo la pili la utaratibu ulioenda mahakamani, hatujui uliendaje, mimi sikuwepo na nyinyi wananchi baadhi hamkuwepo, lakini kuna hukumu ya kusema nazo 100, sijajua kipindi kile ilikuwaje. Lakini maelekezo ya waziri na waziri mkuu ya kusema 900 zirudi kwa wananchi. Mimi kama kiongozi wa serikali nasimamia maelekezo ya waziri mkuu na maelekezo ya waziri wa ardhi. Namawala oye! Namawala oye! Maadamu viongozi wetu hao walitoa maelekezo na wakati wakijua kwamba kulikuwa kumetolewa maelekezo ya mahakama, lakini kwa sababu walielezwa wakajua ukweli na wakaelekeza eka 900 zirudi, mimi kama mkuu wa mkoa nasimama na waziri mkuu, ekari 900 zirudi kwa wananchi wetu. Wacheni tu, wacheni, wacheni. Askari wacheni tu, wacheni, wacheni. Namawala oye! Namawala oye! Sasa. Namawala oye! Ili tuweze kutekeleza hayo maelekezo ambayo yametolewa, niachieni nishughulikie mambo mawili. La kwanza, kuanzia leo, kama Kambenga atakwenda kulima akalime ekari 100, na nisione tena askari wakishika mabunduki pale, labda wao reinforcement wa polisi. Na OCD ufuatilie, kamati ya usalama ya wilaya mfuatilie. Naomba mnisikilize vizuri,
Nisaidie na majembe yangu ya polisi baba, naomba nisaidie. Majembe yangu ya ng'ombe.
naomba mnisikilize vizuri. Hayo majembe ya DC atayamaliza.